And for a long time as the ODM party, we have fought for the rights of Kenyans. From Todonyang to Turkana, when Baba said people are going from Maandamano, from Kwale to Todonyang, from Tana River to Nyatike Wuothorumo, everybody was going to Maandamano because there was a reason that was clear why we were going to demonstrate. Sisi kama wanachungwa, mimi nataka niseme hapa, hatuwezi enda maandamano imeitwa na Gachietha. Hatuwezi. And the maandamano has no agenda. There is no reason. Walikuwa wanasema sijui bei ya petroli iko juu, watu waende maandamano, Wandayi amecontrol hiyo. Walikuwa wanasema finance bill sijui ni mbaya, watu waende maandamano, Mbadi.
Ndio sasa wameitisha maandamano. Sasa hiyo ni maandamano ya Gen Z ama ni maandamano ya wazee? Hii sasa ni ya wazee ama ni ya vijana? Sasa ati Martha Karua, James Orengo, Muru, anaitwa nani ile former Chief Justice? Anaitwa nani? Mutunga. Watu wako na miaka 80, 83, harika ya Oburu Oginga ndio wameitisha maandamano siku ya tarehe 25. Nyinyi sasa mnaenda kwa maandamano ya wazee. Sasa mtu anapumua kama gari moshi, akipigwa tear gas moja si atakufa? Sasa lakini maandamano ya ukweli ya tarehe 25 imeitishwa na mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Mwenye maandamano hii ya tarehe 25, hawa wote wanajificha nyuma. Na Gachagua ameitisha maandamano kwa sababu tumefukuza yeye kazi kama wabunge. Na tulifukuza yeye kwa sababu ya gross misconduct na violation of the constitution. Ni mtu ya kiburi, mtu anabagua watu, mtu analeta ukabila hapa Kenya, ndio maana tulifukuza yeye. Sasa mimi nasikia yeye ndio anataka kufanya maandamano, waache akuje. Waache afanye nini? Afanye nini? Sisi wakati tulikuwa tunafanya maandamano tukiongozwa na baba, si tulipoteza watu? Tulipoteza watu ambao tukupoteza. Mbona hawafanyi makumbusho ya watu yetu? Mbona hawafanyi makumbusho ya watu yetu? Wanataka wafanye makumbusho ya watu yao peke yake, si namna hiyo? Sasa tunasema maandamano bye. Tufanye mkono namna hii maandamano.
Sisi tunasema ya kwamba kuna wakati wa kila kitu. Hata Biblia inasema hivyo, si ndio? Sisi tushaandamana ya kutosha. Imetosha au haijatosha? Sasa wacha wengine pia waandamane. Berkoserach. Kwa hivyo mimi naomba watu wetu wa eneo hili tusijihusishe na hiyo mpango ya maandamano ya wakora. Tusijihusishe hata kidogo na mpango ya maandamano ya hawa wakora. Wangapi wamesema ya kwamba hawataingia kwa hiyo mambo ya ukora? Haya, very good. Na hii ujumbe ifikie watu wetu ambao wanaishi hapa Homa Bay, kule Kisumu, Migori mpaka Siaya, na hata watu wetu ambao wanaishi diaspora, iwe Nairobi, iwe Mombasa, iwe Nakuru, iwe Eldoret na kadhalika. Watu wetu washaandamana ya kutosha na wameumia ya kutosha. Wacha wengine wajaribu. Na la mwisho, sisi tunasema ya kwamba tutaunga mkono Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, na sio kuunga yeye tu. Tunataka ya kwamba wakati wa kura ukifika, kura zetu zikihesabiwa ziwe kura nyingi zaidi ambazo Mheshimiwa Rais atakuwa anapata katika dunia ya Kenya. Wangapi wanasema ya kwamba Ruto two term, two term, two term, two term, two term, two term? Kwa sababu gani tunampigia Mheshimiwa Rais Ruto kura? Ni kwa sababu Mheshimiwa Ruto ametuonyesha urafiki wa kweli. Yeye ndiye rais ambaye ameamua ya kwamba mambo ya maendeleo yakitekelezwa ya kila pembe ya nchi bila ubaguzi wala mapendeleo. Kwa hivyo sisi hatuna budi wala kumuunga mkono apate awamu wake wa pili wa uongozi, tuendelee mbele na yeye.
Badala ya Orengo kufanya kazi na Mheshimiwa Wandayi, Niliona anatembea na watu walikuwa vijana wetu wakipatikana River Yala, sasa hao ndio watu Orengo anatembea nao. Badala ya kutembea na mheshimiwa tupatiwe Ndanu Falls ilete 10,000 households stima, Orengo anasema tuende maandamano. Mtakubali, mtakataa? Finance bill, you can attest, tangu Mbadi aingie katika cabinet, finance bill imekuwa ikipita. Orengo anasema tuende maandamano. Mtakubali, mtakataa? Kenya wenzangu vijana, ikifika 25th, sikuona akina Orengo na akina Karua last year wakiona Rex, sikuwaona 2024. Hii mwaka ya hii wanataka kuenda makumbusho ya nini? Wakati saizi William Samoei Ruto ameweka 2 billion ya kufanya compensation Mark Joa wenye wameuawa na polisi, Orengo anataka kuenda maandamano. Saa zile Kibaki alikuwa anapeana 10,000, mimi nilidisplaciwa post election, sikuona Martha Karua akienda maandamano. To sani Samoei Ruto oketo 2 billion, pod jogi dwa terowa maandamano. Mtakubali? Wach maandamano to wadagi.
This government of President Ruto, those naysayers are just but mere propagandists. We have done a lot given the circumstances under which President Ruto took over power. President Ruto took over power at a time when our economy was in a bad state. Kenya was ranked among the 6 countries in Africa which were likely to default in paying their debts. Today, as we speak, only Kenya among the 6 has survived the debt default. I want to also emphasize that President Ruto took over power when we had just come out of COVID period, and the effect of COVID was still with us and are still with us. As we speak, President Ruto took over Ukraine had just begun. Today, that war is still on. President Ruto took over power, and then you saw the other day, Trump called for war with Iran. The destruction, the disturbance, and the interference with the supply chain of essential commodities have hit the whole world. There has been drought in this country from September, October, November last year, a drought that has never been seen in this part of the world for destruction out of floods early in 2025. And I want to remind you, 2024, I want to remind you that we also had the Gen. But even despite all that, President Ruto has revived the agricultural sector. The maize production has gone up twofold. Tea production.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.